Pasaka ni sikukuu ambayo ilikuwa ikirejelea ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri, ambapo waliingia kama watu huru na baadaye kwa sababu ya utawala mbovu wakabadilishwa kuwa watumwa. Yesu alifanya ziara ya Pasaka Yerusalemu, moja, kwa sababu umri wake ulikuwa umefika kuweza kuanza kuzoeshwa zile kawaida za dini. Kwa hiyo Yesu alibaki nyuma kwa lengo la kuwaelekeza walimu hawa katika unabii ambao ulikuwa umekwisha kutimia wa Masihi, ili kuweza kuandaa mioyo yao kuwa tayari kumpokea. Tunayo wakati fulani tunaweza tukawa tuna elimu kubwa, lakini upeo wetu na uwezo wetu wa kuyaelewa na kuyafafanua maandiko ukawa ni tofauti kabisa. Yesu alikuwa na elimu ndogo kwa mujibu wa jicho la kidunia, lakini alikuwa na elimu kubwa sana mbele za Mungu kiasi kwamba hata hao walimu waliona. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakaonekana. Kwa hiyo Yesu Kristo hakuambatana pamoja nao kwa sababu hakuvutwa na mjumuiko wao. Kwa nini hakuvutwa? Kwa sababu ya mazungumzo waliokuwa wanayazungumza yaliwafanya wasahau kile ambacho kanisani kimefanyika, kile ambacho kanisani kimehubiriwa, kile ambacho kanisani kimesemwa. Kwa hiyo sisi pia tunapaswa kuwa makini sana tunapotoka kanisani, tunazungumza nini na nani, na je, mazungumzo yetu yanatukumbusha bado kile ambacho Mungu anatamani kukifunga na kukikaza katika mioyo yetu, au yanatusahaulisha kabisa? Kila hatua tunayopiga katika maisha yetu tunapaswa kujiuliza swali, ikiwa je, Yesu Kristo bado yuko pamoja nasi au tumekwisha kujitenga naye? Na hii itatusaidia kutokumsahau Yesu Kristo kutoka pale ambapo tumefanya ibada mara ya mwisho mpaka pale ambapo tunafanya ibada tena. Maana hapa katikati ndipo wakati ambapo tunaishi bila kuwa na Yesu Kristo na tunashangaa kwa nini maisha yetu hayabadiliki. Ni kwa sababu hatujiulizi swali hili kwa kila hatua tunayopiga tangu tulipokuwa pamoja naye mpaka tulipo sasa. Habari za wakati mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, karibu tena siku nyingine nzuri ya leo. Leo tutakwenda kuendelea na sura ya 8 ya kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ni kitabu ambacho kinazungumzia maisha ya Yesu Kristo hapa duniani tangu alipozaliwa, utume wake na mpaka anarudi kwa Baba yake mbinguni. Na sura hii ya 8 imejengwa katika kitabu cha Luka sura ya 2 fungu la 41 hadi fungu la 51. Na kabla tutakwenda kujifunza kile ambacho tunakipata katika sura hii ya 8, niweze kukualika tuweze kufumba macho na kupata ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa neema hii ya kuweza kujumuika pamoja kujifunza ukweli wako. Tunaomba Roho wako akatusaidie kuelewa, kulainisha mioyo yetu kuwa tayari kusikia sauti yako na kuishi sasa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Pasaka ni sikukuu ambayo ilikuwa ikirejelea ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri, ambapo waliingia kama watu huru na baadaye kwa sababu ya utawala mbovu wakabadilishwa kuwa watumwa. Na Pasaka ni Passover kwa Kiingereza, ikiwa inamaanisha pita juu au vuka juu. Na hili lilikuwa ni tendo ambalo malaika alikuwa akilifanya anapokutana na nyumba ambayo imepakwa damu ambayo wana wa Israeli walikuamrishwa kupaka. Alikuwa akivuka juu ya nyumba hiyo na haingii ndani kuweza kuangamiza wale wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo huu ndio mwanzo wa Pasaka, ilikuwa ni kumbukizi ya kile ambacho Mungu alikifanya wakati anaokoa taifa la Israeli dhidi ya mkono wa utumwa wa taifa la Misri. Na Yesu Kristo alihudhuria Pasaka baada ya kufikisha miaka 12. Kwa nini alihudhuria alipofikisha miaka 12? Tunaambiwa kwamba miongoni mwa Wayahudi mwaka wa 12 ulikuwa mpaka wa kugawanya kati ya utoto na ujana. Alipofikia mwaka huu, mvulana wa Kiebrania aliitwa mwana wa sheria na pia mwana wa Mungu. Alipewa fursa maalum za mafundisho ya kidini na alitarajiwa kushiriki katika sikukuu na maadhimisho matakatifu. Ilikuwa ni kwa mujibu wa desturi hii kwamba Yesu katika ujana wake alifanya ziara ya Pasaka Yerusalemu. Kwa hiyo Yesu alifanya ziara ya Pasaka Yerusalemu, moja, kwa sababu umri wake ulikuwa umefika kuweza kuanza kuzoeshwa zile kawaida za dini ya. Lakini pia Yesu tunajifunza alihudhuria Yerusalemu kwa sababu wazazi wake walitamani kumkutanisha yeye na wale walimu wa Kiyahudi, kwa sababu pamoja na kwamba Yesu alikuwa akishika maagizo yote ya neno la Mungu kulingana na vile neno la Mungu linasema, wazazi hawa bado waliamini kwamba ni lazima aweze kupatana na walimu wa kidini, wale ambao walikuwa wakiaminika kwamba Mungu amewapatia fursa au amepatia mamlaka ya kuweza kuliongoza kanisa lake, japokuwa walikuwa wamepotoka sana. Kwa hiyo hili pia lilikuwa ni lengo jingine ambalo wazazi walikuwa nalo wakati wanaenda na Yesu Kristo Yerusalemu kushiriki naye ibada ya Pasaka. Kwa nini Yesu Kristo alibaki nyuma wakati wazazi wake walirudi nyumbani na makutano na washiriki wengine ambao walikuwa wamekuja kuhudhuria ibada? Tunasoma, siku hiyo chumba kilichounganishwa na hekalu kilikuwa kimewekwa wakfu kama shule takatifu kulingana na taratibu za shule za manabii. Hapa walimu wakuu pamoja na wanafunzi wao walikusanyika, na hapa mtoto Yesu akaja akiwa ameketi miguuni pa watu hawa hatari mno wenye elimu, alisikiliza maagizo yao. Kama mtu anayetafuta hekima, aliwauliza walimu hawa kuhusu unabii wa matukio yaliyotukia ambayo yalielekeza kwenye ujio wa Masihi. Yesu alijionyesha kama mtu mwenye kiu ya kumjua Mungu, na maswali yake yalipendekeza ukweli wa kina ambao ulikuwa umefichwa kwa muda mrefu, lakini ambao ulikuwa muhimu kwa uokovu wa roho. Huku akionyesha jinsi hekima ya wale wenye hekima ilivyokuwa finyu na ya juu juu, kila swali liliweka mbele yao somo la kiungu na kuweka ukweli katika nuru mpya. Kwa hiyo Yesu alibaki nyuma kwa lengo la kuwaelekeza walimu hawa katika unabii ambao ulikuwa umekwisha kutimia wa Masihi, ili kuweza kuandaa mioyo yao kuwa tayari kumpokea. Hiki ndicho kitu cha kwanza ambacho Yesu Kristo alikifanya. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunajifunza unabii wa Masihi, wa ujio wa Masihi, lakini bado tukawa tumeshindwa kuweza kupata ule ujumbe hasa na kuyaona hasa yale matukio ambayo yamekwisha kutukia ambayo yalipaswa kutuandaa ili kuweza kumpokea Yesu Kristo pale ambapo atakuja. Wabobevu hao walimgeukia kwa maswali na walishangazwa na majibu yake. Kwa unyenyekevu wa mtoto alirudia maneno ya maandiko akiwapa maana ya kina ambayo wenye hekima hawakuiona. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuwa akijadiliana nao, waliposhindwa kuyajibu maswali yake, wakajaribu kumuuliza yeye maswali na walishangazwa na vile ambavyo alikuwa akiyajua maandiko, hata yale ambayo wao pamoja na elimu yao hawakuweza kuyafahamu. Kwa hiyo kuyajua na kuyafafanua na kuyaelewa maandiko vizuri ni kitu tofauti sana na elimu ambayo tuko nayo. Wakati fulani tunaweza tukawa tuna elimu kubwa, lakini upeo wetu na uwezo wetu wa kuyaelewa na kuyafafanua maandiko ukawa ni tofauti kabisa. Yesu alikuwa na elimu ndogo kwa mujibu wa jicho la kidunia, lakini alikuwa na elimu kubwa sana mbele za Mungu kiasi kwamba hata hao walimu waliona. Marabi walijua kwamba Yesu hakuwa amefundishwa katika shule zao, lakini ufahamu wake wa unabii ulizidi sana ufahamu wao. Katika mvulana huyo wa Galilaya mwenye akili sana walitambua jambo kuu. Walitamani kumpata kama mwanafunzi wao ili apate kuwa mwalimu katika Israeli. Walitaka kuwa na mamlaka juu ya elimu yake, wakihisi kwamba akili ya asili kabisa kama hii ni lazima iletwe chini ya ufinyanzi wao. Kwa pamoja na kuona kwamba huyu alikuwa na akili kuzidi akili zao, bado walifikiria kwamba lazima awe mwanafunzi wao. Yaani badala ya kutafuta kujifunza kutoka kwa Yesu Kristo vile ambavyo unabii unasema na kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Masihi, wao walitaka pamoja na uelewa wote aliokuwa nao na elimu yote aliyokuwa nayo kubwa kuliko ya kwao, bado alitaka aendelee kuwa mwanafunzi wao. Yaani kiburi cha mwanadamu kisipodhibitiwa kinaweza kikamfanya mwanadamu akawa kama asiyekuwa na akili timamu. Kwa Mungu atusaidie sana tuweze kuwa wanyenyekevu pale ambapo Mungu anajaribu kutushusha na kutufundisha kweli zake. Hawakuweza ila kuona kwamba matarajio yao kuhusiana na Masihi hayakutegemezwa na unabii, lakini hawangekataa nadharia ambazo zilibembeleza tamaa zao. Hawangekubali kwamba walikuwa wameelewa kimakosa maandiko waliodai kufundisha. Kutoka kwa mmoja hadi mwingine walipitisha uchunguzi. Je, kijana huyu amejuaje wakati hajawahi kujifunza? Nuru ilikuwa iking'aa gizani, lakini giza halikuitambua. Yohana sura ya 1 fungu la 5. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilitokea. Waliona kabisa kwamba Yesu Kristo alikuwa anaujua unabii kuliko wao, lakini kulikuwa na nadharia ambazo tayari walikuwa wameziweka kuhusu ujio wa Masihi, na hizi nadharia zilikuwa zikifurahisha sana mioyo yao kiasi kwamba kuziacha ilikuwa kwao ni jambo gumu sana, na wakaamua kutokusimama katika ukweli na kuamua kusimama katika giza. Hivi ndivyo ambavyo inakuwa. Wengi tuna matamanio yetu, wengi tuna mambo yetu ambayo tunatamani Yesu Kristo ayafanye na kuyatenda katika maisha yetu, kiasi kwamba hata pale ambapo Mungu anatuambia sio mapenzi yake, Hicho sicho ambacho alikuwa amekusudia, bado tunaamua kutoa kafara uzima wa milele ili tu kuendelea kushikilia dini au imani bandia ambayo haitusaidii kutufikisha pale ambapo tunatamani kufika. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakaonekana. Yaani hivi ndivyo ambavyo mtu yeyote ambaye hayuko tayari kuishi katika nuru anavyokuwa. Kama alivyo mende, wale mende ambao wanakaa chooni, giza likiwa kubwa ndipo wanatoka, wanakuwa huru kufanya mambo yao. Nuru ikija ghafla wanakimbia kujificha. Mchana huwaoni, lakini usiku ukiwasha taa unakuta wamesambaa wakiwa wanafanya mambo yao. Hivi ndivyo inavyokuwa kwa yule mtu ambaye hayuko tayari kusikia nuru. Nuru. Nuru ni kero kwake kiasi kwamba palipo na nuru hawezi akakaa, palipo na nuru hawezi akavumilia. Na ndio maana Wayahudi walimuua Yesu kwa sababu alikuwa anawasumbua, alikuwa anawakera kila wakati, na kadri ambavyo aliendelea kuishi ndivyo ambavyo kero yake iliendelea kuwasumbua. Wacha turejee kwa wazazi wa Yesu Kristo, maisha yao yalivyokuwa bila kuwa na Yesu Kristo pamoja nao. Wakiwa njiani, furaha ya kusafiri na marafiki na jamaa ilivuta fikra zao na hawakuona kutokuwepo kwake mpaka usiku ulipoingia. Kwa hiyo wazazi hawa, kwa sababu ya furaha ya kuwa pamoja na ndugu na jamaa na marafiki njiani, hawakutambua kwamba Yesu Kristo amemwacha kanisani. Ndivyo ambavyo pia itakavyokuwa kwetu kama hatutazingatia kila hatua kuangalia na kujiuliza, hivi Yesu bado yuko pamoja nasi au hayuko pamoja nasi? Tunaweza tukatembea safari ndefu pasipo kutambua na tukaja kutambua kwamba hayuko pamoja nasi muda ukiwa umekwenda sana. Kwa hiyo wazazi hawa iliwagharimu siku 3 za huzuni kuweza kumpata Yesu Kristo, na walimpata pale pale ambapo walikuwa wameanzia safari yao ya kurudi nyumbani, na sio mahali pengine isipokuwa hekaluni. Walipompata hekaluni, walisikiliza kile kilichokuwa kikiendelea kati yake na marabi, na walishangazwa na maswali na majibu yake. Wakiwa na furaha hawakuweza kusahau huzuni na wasiwasi wao. Alipokuwa pamoja nao tena, mama alisema kwa maneno ambayo yalimaanisha karipio, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tumekutafuta kwa huzuni. Kwa hiyo wazazi hawa badala ya kujilaumu kwa uzembe walioufanya na kujikuta wakimpoteza Yesu Kristo, wanaumlaumu Yesu Kristo kwa kuzingatia na kuwa makini na kile ambacho Mungu alimuita kukifanya hapa duniani. Tunajifunza Yesu alikuwa akijishughulisha na kazi ambayo alikuwa amekuja ulimwenguni kufanya, lakini Yusufu na Mariamu walikuwa wamepuuza kazi yao. Tunaona hivi ndivyo ambavyo wazazi wanafanya. Yaani mzazi anapuuza wajibu wake wa kuhakikisha anamuongoza na kumtangulia mtoto na kuhakikisha hatua zote ambazo mtoto anazipita ndizo hatua ambazo Mungu alikusudia azipite. Wanapuuza, na mtoto anapofanya asiyofaa, anapojenga tabia zisizopendeza, badala ya kujilaumu kwa kupuuza kwao, wanalaumu watoto wao. Yaani mtoto alifanya kile ambacho alikuwa anaona sahihi kwa sababu ya akili yake na uwezo wake na tafakari yake. Mzazi akapuuza kufanya kile ambacho alikuwa anajua anapaswa kukifanya, alafu badala ya kujilaumu anamlaumu mtoto. Mungu atusaidie sana wazazi kuhakikisha tunasimamia watoto wetu katika kila hatua. Kutoka Yerusalemu alirudi nyumbani pamoja nao na kuwasaidia katika maisha yao ya taabu. Alificha ndani ya moyo wake mwenyewe fumbo la utume wake, akingojea wakati uliowekwa kwa ajili yake kuingia katika kazi yake. Kwa miaka 18 baada ya kutambua kwamba yeye alikuwa mwana wa Mungu, alikubali kifungo kilichomfunga kwenye nyumba ya Nazareth na kutekeleza wajibu wake wa mwana, ndugu, rafiki na raia. Mungu atusaidie tuweze kuwa na uvumilivu, tuweze kuwa na ustahimilivu kama ambavyo Yesu alikuwa nao. Miaka 18 ni miaka ambayo mtu anazaliwa Tanzania mpaka anakuwa mtu mzima. Miaka yote hii Yesu alivumilia na alikuwa na akili na upeo wa kutosha uliothibitishwa na vile ambavyo alizungumza na marabi. Marabi wenyewe waliona hii akili sio ya kawaida. Wazazi waliona huu fahamu na hii akili sio ya kawaida. Ilikuwa ni akili pana kuliko maprofesa waliokuwepo wa dini wakati huo, lakini bado alisubiria mpaka wakati wa Mungu utakapofika, Na subira, na wakati wa Mungu ulimuhitaji miaka 18 tangu alipotambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Mungu atusaidie pia sisi tunapotamani kufanya kazi yake, tuwe tayari kusubiri wakati wa Mungu, tuwe tayari kusubiri sauti ya Mungu itakapotuambia sasa tunaweza tukasonga mbele katika kazi ambayo ametuita kuifanya. La sivyo, tunaweza tukafanya kazi ya Mungu ikaharibu na ikaharibika na ikafanya watu wakawa mbali zaidi na Mungu kuliko kuwavuta karibu naye. Hata wanafunzi wa Yesu Kristo aliwaambia, mnapaswa kubaki Yerusalemu mpaka pale ambapo Roho atawashukia, mpaka pale ambapo Roho atamwagwa ndani yenu, ndipo mnapaswa sasa kupiga hatua na kusonga mbele. Haijalishi wanajua namna gani, haijalishi wanauelewa namna gani, haijalishi wanadhani wana mafundisho mengi namna gani, lakini walipaswa kusubiri mpaka Roho atakapomwagwa ndani yao. Mungu atusaidie tuweze kuwa na subira kama ambavyo Yesu Kristo alivyokuwa na subira. Sasa tutakwenda kujifunza kwa nini Yesu Kristo alibaki nyuma na hakuambatana na makutano pamoja na wazazi wake wakati wanatoka Yerusalemu baada ya ibada. Utume wake Yesu ulipowekwa wazi hekaluni, alijizuia kuchangamana na umati. Alitamani kurudi kutoka Yerusalemu kwa utulivu pamoja na wale waliojua siri ya maisha yake. Kwa hiyo moja, Yesu hakutaka makelele. Maana kumbe hawa watu wakati wanarudi kutoka nyumbani walikuwa hawatafakari na kujifunza na kujaribu kukazia ukweli ambao ulikuwa ukiwakilishwa na hii sikukuu ya Pasaka. Maana Pasaka ilikuwa ikirejelea ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri, lakini ilikuwa ikielezea pia kile ambacho Yesu Kristo angekuja kukifanya kama mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa Yusufu na Mariamu kurudi kutoka Yerusalemu peke yao na Yesu alitumai kuelekeza mawazo yao kwenye unabii wa Mwokozi atakayeteseka. Wazazi wake pia walikuwa wanauelewa kama ambao walikuwa nao walimu wao wa kwamba Masia atakuja katika utukufu, Masia atakapokuja atakuja kuweka ufalme wake na kuturudishia sifa yetu na ule utukufu wetu tuliokuwa nao, na mataifa yote yaogope na kutetemeka. Lakini hiki sicho ambacho Yesu Kristo alikuwa amekuja kukifanya kwa mara ya kwanza. Kwa alitamani kuwasaidia wazazi wake kuweza kulielewa hili jambo mapema kabla hawajachelewa na hata wao kushindwa kwa namna moja ama nyingine kuwa tayari kuweza kumpokea kama Masihi. Kulikuwa na wema katika huduma ya mfano kwa kuwa tu ilielekeza washiriki kwa Kristo kama Mwokozi wao binafsi. Mungu alitamani kwamba waongozwe kwenye masomo ya maombi na kutafakari kuhusiana na utume wa Kristo, lakini makutano walipoondoka Yerusalemu, msisimko wa kusafiri na mchanganyiko wa kijamii mara nyingi sana vilivuta usikivu wao na huduma waliokuwa wameshuhudia ikasahaulika. Mwokozi hakuvutwa na mjumuiko wao. Kwa hiyo Yesu Kristo hakuambatana pamoja nao kwa sababu hakuvutwa na mjumuiko wao. Kwa nini hakuvutwa? Kwa sababu ya mazungumzo waliokuwa wanayazungumza yaliwafanya wasahau kile ambacho kanisani kimefanyika, kile ambacho kanisani kimehubiriwa, kile ambacho kanisani kimesemwa. Kwa hiyo sisi pia tunapaswa kuwa makini sana tunapotoka kanisani, tunazungumza nini na nani, na je, mazungumzo yetu yanatukumbusha bado kile ambacho Mungu anatamani kukifunga na kukikaza katika mioyo yetu, au yanatusahaulisha kabisa? Na tunaweza tukashangaa kwa nini kadri tunavyoendelea kushiriki ibada, kadri ambavyo miaka yetu inazidi kuwa mingi kanisani, ndivyo ambavyo nguvu yetu ya kiroho na uwezo wetu wa kusikia sauti ya Mungu na kuwa tayari kufuata mapenzi yake unaposhuka. Ni kwa sababu ya mambo haya. Tunakwenda kanisani na tunamwacha Yesu kanisani hapo hapo, na tunatembea na kuishi pasipokuwa na Yesu Kristo. Kama Mariamu na Yusufu wangeweka mawazo yao juu ya Mungu kwa kutafakari na kuomba, wangetambua utakatifu wa kuaminiwa kwao na wasingempoteza Yesu machoni pao. Kwa kupuuza siku moja walimpoteza Mwokozi, lakini iliwagharimu siku tatu za kumtafuta kwa huzuni kumpata. Hivyo na sisi kwa mazungumzo mepesi, maovu au kupuuza maombi, tunaweza katika siku moja kupoteza uwepo wa Mwokozi, na inaweza kuchukua siku nyingi za kutafuta kwa huzuni ili kumpata na kupata tena amani ambayo tumeipoteza. Kila hatua tunayopiga katika maisha yetu tunapaswa kujiuliza swali, ikiwa je, Yesu Kristo bado yuko pamoja nasi au tumekwisha kujitenga naye? Na hii itatusaidia kutokumsahau Yesu Kristo kutoka pale ambapo tumefanya ibada mara ya mwisho mpaka pale ambapo tunafanya ibada tena. Maana hapa katikati ndipo wakati ambapo tunaishi bila kuwa na Yesu Kristo, na tunashangaa kwa nini maisha yetu hayabadiliki. Ni kwa sababu hatujiulizi swali hili kwa kila hatua tunayopiga tangu tulipokuwa pamoja naye mpaka tulipo sasa. Wengi huhudhuria ibada na kuburudishwa na kufarijiwa na neno la Mungu, lakini kwa kupuuza kutafakari, kukesha na maombi, wanapoteza baraka na kujikuta wakiwa maskini zaidi kuliko kabla hawajapokea. Piga tu picha kwamba unakwenda ibadani, unashiriki baraka ya ibada, alafu baadaye unakuwa na nguvu ndogo zaidi ya kiroho kuliko kabla hujasikia neno la Mungu. Piga tu picha, jaribu kutafakari. Hili jambo linawezekanaje? Na linawezekana kwa wale wote ambao wanashiriki ibada pasipo kuruhusu ibada iwe ibada ya mioyo yao kila wanapokwenda na kila hatua ambayo wanapiga. Na hii inanikumbusha kile ambacho Yesu Kristo alikisema katika kitabu cha Mathayo 7:22-23, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hawa watu walikuwa wanafanya miujiza, hawa watu walikuwa wanatoa pepo, hawa watu walikuwa wanafanya unabii kwa jina la Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo anawaambia walikuwa wanafanya maovu. Kwa sababu gani? Jambo lolote lile, wema wowote ule tunaofanya, ikiwa Yesu Kristo sio msingi wa hicho tunachokifanya, sio tafakari kubwa ya hicho ambacho tunakitenda, hilo jambo ni uovu, hata kama hilo jambo ni jema kabisa. Wema wowote ambao tunaufanya unakuwa wema mbele za Mungu kwa sababu Yesu ndiye msingi, ndiye fokasi kuu ya hicho ambacho tunakifanya. Nje ya hapo hatufiki popote. Tunaweza tukahudhuria ibadani tukafanya hiki na kile, lakini bado mbele za Mungu tukaendelea kuongeza kiwango chetu cha maovu badala ya kuongeza kiwango chetu cha utakatifu. Katika kuchangamana kwetu sisi kwa sisi, tunapaswa kuchukua tahadhari tusije tukamsahau Yesu na kusonga mbele bila kukumbuka kwamba hayuko pamoja nasi. Tunapojiingiza katika mambo ya kiulimwengu na kukosa fikra na mawazo yoyote kwa ajili yake ambaye tumaini letu la uzima wa milele limekazwa kwake, tunajitenga na Yesu na malaika wa mbinguni. Viumbe hawa watakatifu hawawezi kubaki mahali ambapo uwepo wa Mwokozi hautakiwi na kutokuwepo kwake hakutambuliwi. Hii ndiyo sababu ya kuvunjika moyo mara nyingi. Hii ndiyo sababu kuvunjika moyo mara nyingi kuna kuwepo kati ya wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo. Kwa Mungu atusaidie kweli. Tunapaswa kujumuika na kuchangamana na ndugu na jamaa na marafiki zetu tunapokuwa tunatoka kanisani, tunapokuwa tunatoka ibadani. Na wakati fulani ni mara moja kwa wiki ndipo tunakutana na marafiki zetu, au ni mara chache tunakutana na marafiki zetu. Lakini ikiwa mazungumzo haya yanatusahaulisha Yesu Kristo, tunapaswa kuyaacha mara moja, kwa sababu tukiendelea kuyashikilia tunapoteza uwepo wa Yesu Kristo na tunapoteza uwepo wa malaika. Na kama hatutatambua mapema kama ambavyo wazazi wa Yesu Kristo walitambua mapema na kuchukua hatua stahiki, tunaweza tukajikuta tunaishi katika dini ya kufikirika, wakati mbele za Mungu sisi ni wapagani paga paga. Kwa Mungu atusaidie. Kila wakati tujiulize ikiwa Yesu Kristo yuko pamoja nasi, na tunapotambua hayuko pamoja nasi, tuchukue hatua stahiki kama ambavyo Mariamu na Yesu Kristo alifanya. Tukio lolote la kidini tunalolifanya linakuwa na thamani kwa sababu linatufanya tumkumbuke na kumtazama Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Na kama halitufanyi tumkumbuke na kumtazama Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu, hatupaswi kuwepo mahali hapo, kwa sababu Yesu mwenyewe hawezi akawepo mahali hapo. Yesu anakuwa mahali ambapo yeye anainuliwa, watu wanaelekezwa kwake ili waweze kurithi uzima wa milele. Na mazungumzo yote mepesi, mawazo ya kijinga na vitu vingine kama hivyo, mizaha, vyote ambavyo vinatusahaulisha Yesu Kristo vinapaswa kufutwa kabisa katika mioyo yetu, na Mungu atusaidie, neema yake ikaweze kulainisha mioyo yetu, tuwe tayari kubadilisha mienendo yetu na kufanya matengenezo katika maisha yetu. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa kuzungumza nasi. Umezungumza nasi, kuna ambayo yametuchoma, kuna ambayo yametutia moyo, yote yakaweze kupokelewa na mioyo yetu. Tusaidie kuweza kuyafanya kuwa tafakari wakati wote.
Tusijisahau tukasahau kwamba hauko pamoja nasi na tukashindwa kutambua kwamba umekwisha kujitenga pamoja nasi na tukajikuta tukishuka zaidi kila wakati kiroho katika maisha yetu. Tunaomba neema yako ikaweze kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Nipende kutumia nafasi ikiwa umebarikiwa na somo hili kukusihi uweze kusubscribe ili kila tutakapoweka somo uweze kupata taarifa moja kwa moja kwa simu yako, lakini pia usahau kuacha maoni yako, usahau kulike, lakini pia usahau kushare na ndugu jamaa na marafiki, nao pia waweze kujifunza masomo ambayo tunayapata kwa Yesu kuhudhuria Pasaka pamoja na wazazi wake. Mungu akubariki. Neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uweze kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.